Unajua mimi sina wasiwasi. Namfahamu sana Askofu Gwajima, hunifahamu. Unajua ganda langu. Na namfahamu, namfahamu wapi yule pale ganda langu. Lakini mimi mwenyewe humu ndani hujui nani kakaa mle ndani. Wewe unasema tu yule kuna aliyekaa ndani ambaye akikwambia twende tunakwenda. Mimi niliwahi kukwambia kwamba ukiniona mimi nakwenda ujue ni salama. Hata kama mlima umepanda namna gani, if you see me going, nimeona mahali. Mimi ni mtu niliyeiona kesho. Natembea na macho ya kesho. Ndio maana nakwambia Tanzania mpya inakuja. Hii nchi imechaguliwa na Bwana kwa ajili ya utukufu ujao. Ni nchi nzuri mno, ni nchi safi kabisa. Ni nchi yenye mlima Kilimanjaro, ni nchi yenye mlima mrefu kuliko milima yote Afrika, ni nchi yenye ziwa lenye kina kirefu kuliko maziwa yote Afrika, ni nchi yenye ziwa kubwa kuliko yote Afrika. Ni nchi nzuri ya kupendeza ambayo Mungu ana mpango nayo. Nikwambie kidogo, Mungu ana mpango nayo. Ukitaka kuona mtu aliyebarikiwa ni yule mtu anayetoa. Biblia inasema it is better to receive than to give than to receive. Mtu anayetoa sana mwisho wa siku anabarikiwa sana. Hebu iangalie Tanzania wakati wa Mwalimu Nyerere, tulitoa watu wetu kwenda kupigana Mozambiki, tukaikomboa Mozambiki, tukatoa watu wetu kwenda Namibia, Rhodesia, tukakomboa Rhodesia, tukatoa watu wetu kwenda Zimbabwe, Zambia, Botswana. Watu wetu wamekwenda kule, tumetoa sana kwa ajili ya Afrika. Hakuna kutoa ambako kunapotea bure. Saa inakuja nchi hii, kuna neema inazuka ya ajabu sana ambayo nchi hii wanaume na wanawake wake watabarikiwa sana. Naiona Tanzania mpya inakuja na uchumi unainuka. Haleluya!